Siku yetu leo ni amazing sana. Na neno letu leo linasema usiwe mpumbavu, au niseme usiwe kama mtu mpumbavu. Pengine umeshawahi kuitwa mpumbavu au umewahi kumwambia mtu you are a fool. Na mimi leo nasema usiwe mpumbavu, don't be a fool. Mpumbavu ni mtu aina gani? Kwanza ni mtu anayesema hakuna Mungu. Ukishaona mtu anasema dunia ilitokea tu kwa theory fulani, binadamu hawakuumbwa, sijui vitu vilitoka hapa from nowhere, ujue umekutana na mpumbavu. Unaweza ukapiga naye picha kabisa ya ukumbusho, piga naye selfie, lakini ondoka kabla hajakugawia sehemu ya upumbavu wake. Utasoma Zaburi 14 mstari wa kwanza. Namba 2, mpumbavu ni mtu aliyejaa laumu nyingi. Kila mtu anamlaumu tu. Hautawahi kumsikia ameona jambo jema, hawezi kupongeza. Ukikaa naye ni mtu wa kulaumu, atamlaumu mke wake, atamlaumu mume wake, atalaumu serikali, atalaumu wachungaji, mashehe, TANESCO, DAWASCO, BOT, atalaumu watoto, atalaumu biashara, mfumo wa elimu, kila kitu, na mwisho atamlaumu na Mungu. Ujue umekutana na mpumbavu huyo. Zaburi 39 mstari wa 8. Mpumbavu anamtukana hata Mungu. Kuna mtu amwogopi Mungu, huyo ni mpumbavu ambaye hupaswi hata kuwa naye karibu. Zaburi 74 mstari wa 22. Mwanamke mpumbavu ni yule mwanamke mwenye makelele na kwa kuwa hapendi kujifunza, kichwa chake hakina hekima na maarifa. Mithali 10:1 inasema mwanamke huyo hajui kitu. Mithali 10:18, yeye asingiziaye ni mpumbavu. Kosa ufanye wewe, unalisogeza kwa mwingine. Mtu hajafanya kitu, umesikia sikia tu unazusha na wewe. Umesikia tu mtaani na wewe unasingizia watu. Ni mpumbavu. Mpumbavu anaweka nadhiri kwa Mungu lakini hatendi. Anadhani ni Mungu ni mwanadamu kama yeye. Au anadhani kwamba anaweza kumdanganya Mungu. Mhubiri 5:4 anasema, na ule mstari wa 5 ndo anasema, tena ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Maandiko mengi hapo yanahusu mtu mpumbavu, lakini nimechagua machache ili tu nikupe kama kachumbari katika diversion tunazoendelea nazo. Mwisho nasema mpumbavu ni yule asiyekubali kuonywa, anayejiona yeye hakosei, au anajiona yeye ni kila kitu, anajua kuliko wengine wote. Kwa hiyo na wewe usiwe kama hao. Mungu akubariki.